Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amefungua kongamano la wadau wa kilimo na wakulima jijini Mbeya lililoandaliwa na kampuni ya mbolea ya Yara, ambapo wakulima wakizingatia mbinu bora na matumizi sahihi ya mbolea, Tanzania itakuwa kitovu cha uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara Afrika. Katika hotuba yake, Homera, mbali ya kuipongeza kampuni ya Yara kuandaa kongamano hilo, amesema kupitia kongamano hilo wakulima watanufaika na mafunzo ili kuzalisha chakula kwa wingi sambamba na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Leo tupo hapa katika juhudi za kampuni ya Yara kuendeleza dhamira yake katika kuona mageuzi kamili na ya dhati ya sekta ya kilimo. Mkutano huu mkubwa wa wakulima ni ishara tosha kwamba Yara wanatambua umuhimu wenu mkubwa katika kufikia mageuzi yaliyotajwa hapo awali. Mkutano huu umewakutanisha wadau mbalimbali kujadili changamoto na fursa zilizopo kuifanya kilimo kichangie pato halisi katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kama mkuu wa mkoa, natambua nafasi ya kipekee ya wakulima wetu katika kutekeleza mikakati ya serikali ya mageuzi ya kilimo na nimefurahi kuona kwamba katika mada mbalimbali zitakazojadiliwa leo ni pamoja na ajenda ya mkoa wetu kuwa eneo ambalo limetambuliwa kama kitovu cha uzalishaji wa chakula, pia kuendeleza mazao mbalimbali ambayo ya kimkakati ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia kanda yetu ya nyanda za juu kusini imebarikiwa yenye ardhi yenye rutuba, mvua za kutosha na watu wenye bidii katika kushughulikia na kushughulika na kilimo, na watu wenye utu wa maendeleo na wanaojitoa mhanga kuhusu swala zima la kilimo. Watu wa nyanda za juu kusini hawatumwi kwenda kulima, wanakwenda wenyewe. Sababu hiyo naipongeza kampuni ya Yara kutambua umuhimu wa kanda hii katika kuzalisha mazao ya chakula na biashara. Nina imani kubwa kwamba jopo la wabobevu waliopo hapa leo wataweza kuwaelimisha wakulima wetu vizuri sana kuhusu fursa mbalimbali kukabiliana na changamoto za uzalishaji, mitaji na uwezeshaji, masoko, mabadiliko ya tabia nchi na matumizi salama ya teknolojia mpya ya kimapinduzi katika sekta hii nyeti. Kwa wakulima wetu niwatie motisha kuchangia mada na kuibua hoja zenye kuleta suluhu katika vikwazo mbalimbali vya kimaendeleo katika sekta ya kilimo. Sambamba na hiyo, niwahimize pia kutumia vyema fursa hii ya kampuni ya Yara imekuja hapa Mbeya au jijini Mbeya kwa kuanzisha kituo cha maarifa cha Yara kwa ushirikiano wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya. Kituo hiki kitachangia kuwajengea wakulima uwezo wa uzalishaji wa kiasi kikubwa kupitia upatikanaji wa pembejeo na shamba darasa, pia kutoa nafasi za utafiti katika maeneo mbalimbali. Na ndio maana wenzetu wa TARI wako hapa, wenzetu wa Uyole wako hapa. Kwa kweli Yara mmewagusa wakulima kwenye mioyo yao, na kwa niaba ya nyanda za juu kusini, mkoa wa Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe, Ruvuma, tunawashukuru sana Yara kwa kazi mnayofanya iliyotukuka kwenye sekta hii ya kilimo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Yara Winston Odhiambo amesema lengo la kuandaa kongamano hilo ni kuelezea umma shughuli mbalimbali zinazofanywa na kampuni ya Yara.
Kama kampuni ya kuzalisha na kusambaza mbolea, lengo letu ni kuinua uzalishaji wa mazao kupitia mipango na programu mbalimbali ya kuinua ufanisi wa wakulima wetu ili wapate tija kutokana na juhudi zao mashambani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Yara imedhamiria kuimarisha upatikanaji wa mbolea za ubora hali ya juu na za kutosha kwa wakulima wetu. Hivi karibuni Yara imewekeza katika teknolojia mpya ya uzalishaji wa mbolea ya Microbe ambazo ni fahari ya Tanzania, kwani zinatengenezwa hapa nchini na imani yetu zitasaidia kuongezeka kwa upatikanaji wa mbolea kwa wakati na kuwawezesha wakulima kupata mbolea zinazoendana na udongo wetu hapa nchini. Mikakati yetu inaenda sambamba na kutoa Maarifa na kuwajengea uwezo wakulima wetu kufikia malengo ya ongezeko la wingi na ubora wa mavuno. Leo tumejumuika hapa Mbeya katika mwendelezo wa juhudi hizi za kuwakwamua wakulima kupitia kongamano na maonyesho haya ya Yara Kilimo Expo 2023. Kongamano hili limewaleta pamoja wadau mbalimbali nchini kujadili mustakabali wa sekta ya kilimo katika juhudi za pamoja kuinua ustawi wa mkulima mmoja mmoja na kukifanya kilimo kichangie pato halisi katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Nafasi hii pia ni fursa kwenu wakulima kujadili mikakati ya kukabili changamoto mbalimbali na fursa zilizopo katika kilimo ili kuongeza uzalishaji.
Aidha, Dr. Hildeta Msita, meneja wa utafiti wa utunzaji wa mazingira na uhandisi wa kilimo kutoka kituo cha utafiti TARI Uyole, amesema baadhi ya wakulima wamekuwa hawatumii kwa usahihi matumizi ya mbolea.
Tulivyokuwa tunajadili kwamba swala zima la kuhusu uwekaji wa mbolea katika uzalishaji au katika kilimo linatakiwa lizingatie viwango na aina ya virutubisho vinavyotakiwa. Sasa kama mkulima anaweka kiwango zaidi au anaweka virutubisho ambavyo haviendani na aina ya udongo ulioko mahali pale, kwanza kabisa hatapata mazao anayokusudia, lakini pia ataathiri ule udongo usiweze kuzalisha. Ndio maana tunasema kwamba kwa mfano kama ni binadamu akiwa overdose si atakufa. Kwa hiyo hali kadhalika na udongo ukiwa overdose hautazalisha, manake ndio umekufa. Kwa hiyo tupende kusisitiza sana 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 kwa wakulima kwamba wazingatie kupima afya ya udongo kabla hawajatumia aina yoyote ya mbolea, lakini pia wafanye kilimo hai au kilimo endelevu ili udongo uweze kustahimili, kuhimili vile virutubisho vinavyowekwa na viweze kuwa na manufaa katika uzalishaji wa mimea.
Maonesho hayo yatadumu kwa siku 5 ambapo kampuni mbalimbali za kilimo na usambazaji zimehudhuria kongamano hilo litakaloambatana na maonesho ya kimataifa ya kilimo maarufu kama Nane Nane. Kutoka hapa viwanja vya maonesho Nane Nane jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.